We keep telling this government to stop playing with young people.
Wangu Daktari William Samoei Arap Ruto amesema.
Okay.
Daktari ameongea na imeisha. Ameongea na imeisha. Amesema good news inakwenda kwa polisi, good news inakwenda kwa jeshi, good news inakwenda kwa prison officers.
Ndio. Ndio.
Daktari amesema kwamba 20% 20% of affordable housing, hiyo nitatenga kwa polisi, hiyo nitaweka kwa jeshi ya KDF, hiyo nitaweka kwa prison officers.
Ndio. Ndio.
Na msiulize maswali tafadhali, na msiniulize maswali tafadhali. Rais amesema na hiyo imeisha.
Maswali tuliuliza tayari ni majibu ndo hatujapata.
Na amesema bado ndo mkoko unalika maua.
It is okay.
Pesa nyingine itakwenda kujenga shule, pesa nyingine itakwenda kujenga masoko, pesa nyingine itajenga hostels, 20% nayo kwa KDF, another for police, another for prison officers, na hii ni housing fund ama housing levy ukipenda, ambayo unakatwa mwisho wa mwezi tena kwa mpigo zaidi.
Ndio. Ni dhahiri shahiri ya kwamba we are contributing in excess katika hii housing levy.
Kuna maswali?
Can someone tell us how much you are contributing for heaven's sake, please?
Na umetamani sana kujua.
Can someone tell us? Can someone tell us how much so far have we contributed? Is it all right? No.
Atuone nasikia amesema hapana bwana, wacheni kudivert.
I got it.
Wacheni kudivert hii pesa bwana.
Yes.
Union zitasema hii pesa mlituambia ni ya housing bwana, fund peke yake bwana.
Exactly. Hey.
Wacheni kudivert hii pesa, mkidivert mtaiba.
Kote wanasema kwamba stick to the deal.
Stick to the deal bwana.
Hey, stick to the deal bwana.
We will not stick to the deal.
Hey.
Rais amesema 20% ya nyumba itaenda kwa jeshi, kwa polisi, kwa prison officers. Bado tutajenga mashule, tutajenga masoko, tutajenga hostels. The money is not even going to be diverted. It is already being diverted.
Okay. Yes.
Okay?
It is doing that work already. Mr. President, can you tell us please? Excess ni ngapi?
That's what's trending.
This beautiful morning.
Yani, siku zote zile ukiwa mahali au maskani fulani umekaa pale na wewe ni kijana mdogo, umeelewa eh?
Okay. Ndio, ndio. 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 Uh-huh.
Ama wewe ni mtoto wa kike, wewe ni mdogo pale, umekaa katika maskani fulani na umekaa na wazito pale, wazito ambao inawezekana kwamba wakakuajiri kazi, umeelewa eh?
Ndio. Okay. Okay. Uh-huh.
Ama labda wakakupatia kazi ya influencing, ukapewa kazi ya influencing.
Ndio. Ndio.
So mmeitwa pale, ni mkutano ule, unaona mkutano umependeza pale, mmediscuss mambo ya kazi pale, nani anaweza kufanya kazi fulani, nani anaweza kufanya kazi fulani.
Ndio. Ndio.
Mkutano umeisha na mko katika restaurant pale, na unasikia bosi mwenyewe CEO ambaye ndo mwajiri sema basi tushamaliza mkutano jamani, watu wanaweza kukunywa, we can have a drink.
Ndio, ndio. Uh-huh. Ndio. Ndio. Yeah, we can have a drink. There's food and drink, so we can have a drink.
Kunyweni chochote.
Ndio.
Nasikia bosi amesema kunyweni chochote mtakacho, itisha kile chochote unachoitisha.
Chochote. Ndio. Exactly.
Usiitishe chochote, usiitishe chochote, tulia, tulia.
Uh-huh. Ndio. Mm-hmm. Ndio.
Boss akisema itishe chochote mtakacho, tulia, angalia environment, alafu wacha waiter apite, wacha waiter apite.
Ndio. Angalia environment kwanza. Ndio. Mm-hmm. Mm.
Akikuja kwako kama mtu wa kwanza pale akwambia ehe, utakunywa?
Uh-huh.
Mwambie ngoja nafikiria kidogo.
Mwambie wait first. Ndio.
Itishe, wacha wengine wacha nafikiria kidogo, wacha wengine waitishe.
Waitishe kwanza. Eh. Uh-huh. Ndio. Mm.
Wazo lako pale ni kuangalia boss ataitisha nini, boss mwenye hela ataitisha nini.
Exactly. Ndio.
Usikuje pale unasema nipatie kinywaji kama gani, tuseme hivi kinywaji cha tuseme whisky ya shilingi kama elfu ngapi, kama 12 ama 11.
Nipatie kwa mfano, nipatie. Tuseme 12,000. Wewe umesema nipatie miaka 18.
Can you imagine?
Nipe miaka 18 ama nipatie Mexican tequila.
You know?
Do you have Mexican tequila? Kitu kama hicho. Ama oh, did you have American? Do you have American whiskey?
Inaletwa pale, bili yako tayari ni 11,000.
Mm.
Bili yako tayari, chupa yako ni 11,000 imeletwa pale, imewekwa juu ya meza pale.
Mm-hmm. Ndio. Ehe.
Ikifika kwa boss pale, anasema nipatie bia yangu, nipatie chupa moja ya bia.
Mm-hmm.
Unaona boss bia yake ni 300.
Okay. Okay.
Bia ya boss anayelipa ni 300.
Ndio.
Wewe tayari ulitangulia kuitisha pale na bili yako ni 11,000. Unajua unaanza tayari kujiona sasa, unaanza kujishangaa pale.
Ehe.
Ukiitisha mwingine pale ameitisha maji baridi, mwingine amekuja pale ameitisha juice,
Ndio. Yes.
Glass moja.
Mwingine glasi moja, mwingine amekuja pale amesema kwamba nipatie soda.
Ehe. Soda. Ehe.
Wewe uko pale kwa meza.
Uko na energy drink?
Uko mwingine ameitisha energy drink ya shilingi 400.
Ndio. Ndio.
Meza imekaa pale, bosi ameitisha bia yake moja shilingi 300. Wewe sasa umesalia pale na chupa yako ya mzinga ya 11,000. Ujui unataka dunia ipasuke, uzame ndani.
Ehe. Umeletewa
Tulia. Tulia baba, tulia.
paka ice cubes.
Paka ice cream umeletewa pale na whisky glass yako umeletewa pale.
Paka bucket iko pale vile ice.
Yes.
Ehe.
Kumbe hawa watu ni watu wameokoka okoka, hawa ni watu wanapenda penda Mungu.
Ehe. Ehe.
Wengine wanakunywa mafanta pale, masoda, majuice pale za mango, zimeletwa pale, wewe peke yako.
Ehe. Ehe. Eh. Wacha kimbelembele.
Wacha kimbelembele bwana.
Na wacha kuonyesha watu kwamba sasa wewe unajua vinywaji sana. Unajua pia watu wengine pia kuna ile kasumba sasa nataka kuonekana tia anajua kinywaji sana.
Yes.
Ehe.
Wacha kimbelembele, tulia.
Yes.
Kama ni wageni wale, tulia.
Yeah.
Ambia waiter, wacha kidogo nafikiria, wacha nenda kwa wenzangu kidogo nafikiria.
Ama itisha maji kwanza. Nipatie maji kwanza.
Nipatie maji.
Eh.
Ama itisha maji kwanza. Nipatie maji ndogo baridi kwanza nikifikiria.
Eh. Eh. Yes.
Ndio uone wenzako wanaitisha vipi.
Yes.
Otherwise wacha kimbelembele. Na ndo tumesema na imetutoka.
Na imetutoka kwa mpigo tena zaidi tu. Anafinya hizi sehemu, unajua. Tuseme itutoke.
Tuseme itutoke.
Tuseme itutoke.
Yaishe tu.
Tuseme itutoke.
Tuseme itutoke, yaishe.
Eh.
Wanadada wa vinyozi.
Ah.
Wanadada wa vinyozi.
Exactly.
Wanadada ambao wanatukanda baada ya kunyolewa. Number one, mimi nasema imtoke tu. Na hii ni yangu. By the way, manake mimi siku hizi sikandwi tena.
Okay.
Niliacha mimi. Hata Fred kinyozi wangu anajua.
Families.
Because nilichoka Mwashumbe.
Hata.
Number one, spendi kwamba nimenyolewa kwa dakika 20 peke yake. Maana unajua mimi ni mtu upara. Napigwa kinyozi upara, napigwa ndevu, hainichukui muda mrefu nishamaliza.
Ndio. Ndio.
Usiniweke 1 hour. The reason why nimeenda kinyozi ni kunyolewa, si kukandwa.
Exactly.
That's number one. Number two,
And number two pale vile pia katika ile pia wacha tuseme itutoke, bado tuko pale pale katika kinyozi.
ndio.
Umeninyoa, maanake pia ni kinyozi wangu ni huyo huyo Freddy.
Ndio. Ndio.
Hata pia anajua kwamba siku hizi mimi napanguswa napakwa spirit nimeenda.
Ndio.
Ushaona kitu chengine ni kwa wale ambao wanafungua vinyozi na wanaweka zile spas pale vile.
Ndio. Ndio.
Siku hizi jamani, unanyolewa.
Ndio.
Alafu mtu anakuambia kwamba yeye ni masusi, anaenda kukukanda kile kichwa, lakini si kukandwa bali ni kuumizwa.
Ndio. Ndio.
Anakufinya kichwa, anakufinya hizi sehemu. Nataka hizi sehemu zionekane vizuri. Hizi sehemu manake ndo wamezuia kufinya. Anafinya hizi sehemu, unajua
Anataka sema ikutoke ndugu yangu.
hizi sehemu zina, kwani hapa kukandwa siku hizi kumeregea ni hapa, inafinywa sehemu, inafinywa, yuko tu hapa, anafinya, hatoki, yuko tu hapa.
Utaniua. Na atoki? Toka uende kwa shoulder.
Toka uende kwingine. Na tena basi anafinya. Unajua nikiwa na kanda nafaa nisikie, nafaa nikuwe comfortable.
Yeah. Very true.
Lakini unakuona uko, ai, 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 hiyo ni kukanda gani wa mnakanda?
Unamuumiza.
Unaniumiza. Yes.
That is number two. Number three.
Ndio.
Wewe sio chiropractor.
Yes.
Wewe sio chiropractor.
Yes.
Wewe ni masusi jamani.
Exactly.
Mambo ya hiyo kusnap kichwa huku, mara umesnap, mara umemgeuza huku juu, mara umemgeuza huku juu, mara umemwambia weka hivi, alafu ndo mshike Wacha bwana, wacha bwana.
Yes. Yes.
Number 3.
Number 3. Kama haujui kukanda, haujui.
Haujui?
Hii mambo ya kupaka paka watu tu mafuta tu mkiwaambia ati ni kuwakanda mnawakanda, hatutaki.
Ndio. Ndio. And the last one. Wewe umeambiwa nimenyolewa kichwa. Nimenyolewa kichwa na ndevu. Okay? So unakanda wapi? Kichwa. Na unakanda mpaka ukienda sana shingo. Haya basi ukienda zaidi shoulder. Huku ndani unafanya nini huku? Huku mimi sijanyolewa kifua. Mimi sijanyolewa mgongo. Mimi nimenyolewa kichwa. Huku ndani unafanya nini huku? Halo?
Nadhani tumeelewana.
Tumeelewana bwana.
Na tumesema Imetutoka.
Na imetutoka.
Wacheni tu mimi niseme na mapema. Ndio kama kuna list inaandikwa mniweke kwa list. I can't wait to reject Finance Bill 2025. I can't wait because I know it will be something absurd. It will be something mental. I can't wait. Mniweke kwa list jameni. List ya reject, reject.
And don't buy into the political rhetoric of trying to divide you into tribes.
Yes.
Our problems are not tribal. There is no Kikuyu problem, there is no Kalenjin problem, there is no Luo problem, there is no Somali problem. There is no Kamba problem.
Yes.
SHIF SHA knows no tribe. The university funding model knows no tribe.
Yeah.
Joblessness knows no tribe. All these problems that we point out, they do not know any tribe.
Yeah.
Luchivia, labda hujui ni nani utapigia kura in 2027.
Ndio. Yes.
Lakini ile kitu muhimu zaidi ni kwamba ujue yule mwenye hautapigia kura.
Ndio. Yes.
Are we together? You may not know who you will vote for in 2027, but it is important to know who you will not vote for in 2027.
Yes. Hey. Hey.
The best way for Kenyans to vote in 2027 is two ways. One, don't vote for anybody who did not deliver when it came to their manifesto. Number two, do not vote for anybody who had any previous corruption cases. For example, when it comes to Sakaja, the current Nairobi governor wants to run for a second term. Now, I will be damned if I vote for Sakaja considering just one part of the manifesto, which is roads. He said that he will fix roads and he will fix drainage and water will be distributed to different parts of Nairobi. He said this and he has not delivered. Nairobi to go 2025, we are almost at the half of the year and the roads are flooding insanely, even if it rains just a little bit. So what logic would someone be using if they vote for Sakaja for the second time? What logic would somebody be using if they vote for Passaris, who is definitely probably going to run again for Nairobi Women Rep, and she has not been proactive in talking about femicide cases and protecting women, which is her job in parliament? If we just focus on those two things, not voting for anybody who had any corruption case and not voting for anybody who has messed up their manifesto, I feel like Kenyans will be really, really far. Instead of focusing on voting for somebody because of their tribe, because they paid you 200 shillings, because you are voting for them just so that they can remove somebody else and you hope that they are going to do something better. Please, I think it's time that we remove ourselves from the situation. And also to the Kenyan youth, we are the majority. When you look at people who are 35 and under, we are the majority when it comes to the population. By 2027, let's say all of us will be adult status and all of us can get a voter's ID and actually vote. I am really, really, really encouraging people to register to vote when that time comes. Let's not vote for people because of any other reason except those two. Let's be logical this time, please. Our lives depend on it.
Kwani wewe utakubali upige kura mtu aibe? Wewe kama Mkenya mwenye unateseka as we speak now, utakubali uende upige kura 2027 alafu mtu achukue aongeze rais? Kwa sababu anatuambia kwamba hakuna rais ashawahi kuwa one term president. Sasa wanasema hata kama rais hatapita, watachukua kidogo kidogo kutoka kwa zile zetu waongeze rais apite. Kwani wewe kama Mkenya who are going through a very difficult times as we speak now, are you going to allow people to steal your elections? Kwani tutakuwa wajinga aina gani? Tutakuwa wajinga aina gani turuhusu watu waibe kura zetu yenye tumepiga na venye sisi tunateseka saa hii, ati waibe waongeze yule mwingine apate aingie kama rais? Kwani sisi tutakuwa wajinga aina gani? Si wajinga walisha Kenya? Sasa itakuwa aje mtu atuibie kura zetu?
Wakiiba itaungua. That is the truth of the matter.
No way.
That wakiiba, just like his agents have said that you know watajaza. The truth of the matter is wametuibia ya kutosha, wameiba pesa zetu za kutosha, wametuua ya kutosha. If William Ruto survives to the election na ajaribu kuiba, itaungua. And that's the truth of the matter.
2027, at the tallying center at the ward level, we will have Gen Z representatives to count the votes and to announce the votes.
Alafu tutaungana kama Gen Z, kama ni Nairobi County, kuna Gen Z wa kule Githurai, Gen Z wa Kangemi, atatuambia ni ngapi na tutajua ni votes ngapi za rais zimepigwa katika Nairobi County, na tutafanya hivyo katika Kakamega County, tutafanya hivyo katika Bungoma County.
Hamna haja na magavana, ma MCA, mnataka zile za rais peke yake.
Lazima, rais ametuchosha bana, lazima akwende nyumbani.
One time, one time, one time, one time, one time, one time. Sikiza nini? Ground, sikiza nini? Ground, sikiza nini? Ground. Tuongea. Sawa.
Hivi venye nanawa hivi ndo nanawa Ruto, nimenawa Ruto kabisa, nimenawa Ruto, nimenawa Ruto, Ruto Kasongo, nimekunawa, nimekunawa.
My people, unaingia Quiver alafu unaletewa one term kama chesa. Huh? Mulisema hamutaki kuchelewa in anything. Walai Kenyans, you never disappoint, and this is the reason as to why I just love my country Kenya. Munakuanga macho na munakuanga sete in anything. Anyway, aluta. The struggle continues. We have to drain the swamps.
Oh partigiano, portami via. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 partigiano, portami via, che mi sento di morire. E se io muoio.
RutoMustGo. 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 RutoMustGo.
Enyewe, enyewe RutoMustGo. Enyewe, enyewe RutoMustGo. By the way, Ruto must go. Enyewe, enyewe Ruto must go. Wash fire, Ruto must go. Enyewe, enyewe Ruto must go. By the way, Ruto must go.